Sehemu iliyopita, sehemu ya sita ya simulizi yetu nzuri ya maisha yangu ndani ya kaburi. Kama unakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo Rehema alikuwa tayari kwenye chumba kile ambako alikuwa anahitajika kwenda kuchukua chupi yake ili swala likamilike. Je, alifanikiwa ama alifeli? Na kama alifeli kutakuwa na madhara zaidi? Na kama alifanikiwa tatizo lake litakwisha ama bado itakuwa kuna jambo jingine? Karibu sana katika sehemu hii ya saba ya simulizi yetu nzuri inaitwa Maisha Yangu Ndani ya Kaburi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Hansi Masilini. Nikujuze tu kwamba kama hutapata mwendelezo wa simulizi hii hapa YouTube, basi unaweza kupata kwenye application ya SMX app ambayo hii iko Play Store. Utadownload na kisha kupata mwendelezo haraka zaidi. Ile tunataka kunyanyua mkono wangu na kuinyakua ghafla, nikasikia mlango ukiwa unafunguliwa. Nikaushusha mkono upesi na kugeuza uso wangu kule ambako nilikuwa nimesikia kelele hizo za mlango. Karibu. Nilisikia sauti ile ya kike na huko dela ndilo lilikuwa la kwanza kabisa kuzama ndani. Ilikuwa na mara baada ya mzungumzaji wa kauli hiyo kusimama mlangoni ambapo alikuwa amefungua mlango ule. Mzungumzaji alizama ndani humo na huku uso wake alikuwa ameugeuzia nyuma kule ambapo alikuwa anatokea. Alikuwa na tabasamu tu. Alikuwa ni Eliza. Eliza yule ambaye alikuwa amenikanya sio chini ya mara moja kuhusiana na mume wake ambaye ni Dickson, na ndiye huyo nilikuwa nimemuona kwenye runinga kule kwa babu Mkalia Mboga akiwa ndiye aliyekuwa ameshirikiana na bibi yake kunizika kaburini nikiwa hai kabisa. Nilibaki tu nimeganda nikiwa na shauku ya kutambua aliyekuwa anaingia naye humo ndani mara baada ya kusikia sauti yake na kugundua kwamba alikuwa ni ya kiume. Alikuwa ni nani? Mwanaume yule alizama. Hakuwa ni Dickson, bali alikuwa na mwanaume mwingine ambaye alikuwa na mwanaume mwingine kabisa ambaye alikuwa na hadhi ya kuingia chumbani mle. Walianza kuzipiga hatua kusogelea kitandani. Mwanamke yule aliponipita karibu yangu nilitamani mno kutapika. Ilikuwa ni mara baada ya pua zangu kuzinasa harufu kali za jasho kutokea kwenye mwili wake. Nilitema mate chini tu pale pale. Lo, yani shoga mchafu huyu. Ndio maana kumbe Dickson anahangaika kumsaliti. Yani sio kwa uchafu kabisa. Chumba kipo hovyo, yeye mwenyewe yuko hovyo. Nilizungumza pale kwa sauti ya chini ambayo nadhani kama kusikika basi masikio yangu peke yake ndiyo yalikuwa yameisikia sauti ile, na huko nilikuwa namalizia na kutema mate chini tu. Basi walifikia kile kitanda na yule mwanamke aliyevaa mavazi machafu aliketi kitandani hapo na kueleza yeye alikuwa amesimama tu. Nilimwona akiwa analikodoa lile dela lake na kisha kuliondoa kwenye mwili wake, akalirushia juu ya kamba. Mara baada ya kuliondoa kwenye mwili wake, alibakiwa na chupi peke yake na huku matiti yake yalikuwa yamebaki wazi kabisa bila kizuizi chochote. Wewe Hasani, sasa mbona uchojoi? Jua mume wangu atarudi muda sio mrefu. Ah, nawe tusipelekeshane bwana. Sasa kama mume wako yupo, mimi unanitaka wa kazi gani? Haujui kama wewe ndio mwanaume pekee ambaye unaniridhisha katika dunia hii jamani? We vipi? Alizungumza vile huku akiwa anaitupa juu ya kamba chupi yake ambayo alikuwa ameitoa kutoka kwenye mwili wake na kubakia mtupu kabisa. Niliguna tu mara baada ya kusikia kauli ile kutoka kinywani mwa Eliza. Ni kwamba huyo ndiyo mwanaume pekee ambaye alikuwa anamridhisha. Na ni vipi kuhusu Dickson, mwanaume ambaye mara zote wananichanganya ninapoandaa kibiriti na yeye kuleta ukuni wake tukichochea moto ukole? Ndio hapo nilipowahi kukumbuka maneno ya Dickson aliyekuwa ananisifia mara kwa mara kwamba mimi ni msafi, kwa hivyo humfanya apate hamu ya kurudia na kurudia bila kuchoka. Jibu lilikuja kwamba kumbe uchafu wa bidada huyo ndio uliokuwa unamfanya Dickson anifuate mimi na hata kutoridhishwa faragha. Wakati nikiyawaza hayo kichwani mwangu, masikio yangu yalizipokea sauti za mtu aliyekuwa analalamika. Ndipo nikajiondoa katika mawazo hayo na kuyapeleka macho yangu pale kitandani. Nilikutana na bidada akiwa amejilaza chali pale kitandani, miguu yake alikuwa ameitanua nyuzi 180, na huko bwana mkubwa alikuwa ananesesha kichwa chake kusaidia kinywa chake kupiga deki katikati ya mapaja ya bidada. Ama kweli kuna watu ana roho ngumu, yani kunuka kote kule, lakini jamaa analamba nyete bila wasiwasi. Nilijiwazia tu vile ndani ya nafsi yangu, na huko nilikuwa namalizia na kutema mate sakafuni tu. Hasani wewe, Hasani wewe jamani, unaniua ujue mwenzio. Utaniua mimi jamani Hasani. Nilijishtukia nikiwa naangua kicheko mara baada ya kauli ile ambayo ilikuwa inasindikizwa na makofi ya mgongoni mwa mwanamume huyo kutokea kwa bidada.
Jamaa ndio kama alikuwa ameambiwa ongeze kasi hivi, alikuwa anabadilisha tu engo ya unyonyaji mashine ya bidada yule ambaye alikuwa ananungunika tu. Utasema kwamba alikuwa anachomwa na sindano za makalio. Hasani wewe, Hasani nakojo, nakojo Hasani mwenzako nione huruma mimi. Hasani wewe. Nilimwona Hasani akiwa anagandua kinywa chake kwa nguvu kutokea kwenye mashine ya bidada. Kutoka kwake kulifuatiwa na kimiminika kizito kilichojimwaga kutokea kwenye mashine ya bidada huyo, kikaruka juu mithili ya bomba la maji lililokuwa na presha kubwa lililokuwa limefunguliwa ghafla. Wenye wataalamu wanasema kwamba kuskwiti. Hasani hakuremba, akaushika mtulinga wake na kisha kuuzamisha kwenye mashine hiyo ambayo ilikuwa imelowana chapa chapa. Alianza kujisevia kwa raha zake. Ilibidi nitulie nitazame tu mchezo ulivyokuwa unaendelea. Sikuweza kabisa kuichukua chupi ile kwa sababu niliogopa kuvunja maagizo ya babu mkalia mboga. Nilikumbuka babu aliniambia kwamba nichukue kipindi ndani humo kukiwa hakuna mtu yoyote ule. Basi ikanibidi niwe mpole. Nilikuwa naendelea tu kutazama movie ya bure pale chumbani. Dakika 15 baadaye nikamshuhudia mwanaume yule akiwa anachomua mtulinga wake kutokea kwenye mashine ya bidada. Pale pale bidada hakutaka kusubiria, akajinyanyua mzima mzima kutokea kitandani pale ambapo alikuwa amelaza mgongo wake na kukamatia mtulinga wa bwanaume yule, akaupeleka kinywani mwake na kuanza kusukutua. Niliyafumba macho yangu kwa kinyani nilichokuwa nimekipokea ghafla kutokana na kitendo hicho. Mara nikasikia sauti. Vipi huyo bibia yupo humu? Nilimuona bidada pale kitandani akiwa anapata taharuki ghafla mara baada ya sauti ile iliyohoji kusikika chumbani mle. Akasitisha zoezi hilo ambalo alikuwa analifanya hapo awali. Vipi? Hasani, mume wangu amerudi. Mume wako? Alizungumza pale Hasani kwa taharuki na huku alikuwa anainama chini tayari kwa kuzama uvunguni mwa kitanda. Unaenda wapi sasa? Hebu tulia. Vaa nguo zako kwanza. Alizungumza pale Eliza huku akiwa anamzuia. Mwanaume yule aliinuka na kisha kuanza kumporomosha maswali bidada na huku alikuwa anaonyesha uoga wa wazi kabisa. Hebu acha wenge bwana wewe. Alizungumza pale Eliza huku akiwa anampiga piga mashavuni bwana Hasani. Mimi si ndo niliyekuleta hapa nyumbani au? Sasa wasiwasi wako nini? Wewe vaa nguo alafu kila kitu niachie mimi. Bidada alizungumza vile na huku alikuwa anateremka kutoka pale kitandani. Alisimamisha miguu yake ardhini chumbani mle. Wakati jamaa akiwa anarejesha nguo zake mwilini, bidada yeye alikuwa amekamatia kanga kutokea juu ya kamba na kisha kuipamba kwenye mwili wake. Nilikuwa na shauku kweli kweli kuona kitakachotokea, lakini cha ajabu ni kwamba mwanaume huyu aliyesemekana kwamba ni Dickson, nilimsikia akiwa anazungumza mazungumzo ya kuhusu mpira na mwanaume mwingine ambao alikuwa amesimama kwenye mlango wa nje. Yule jamaa chumbani akawa tayari ameshamaliza kuzivaa nguo zake katika mwili wake. Eliza akamsogelea na kisha kumvuta kwake kwa nguvu. Kabla hajafika akamtwanga na ngumi ya kichwani. Haikuwa ni nzito, lakini kwa namna fulani ilikuwa ikiumiza, maana hata mimi nilikuwa nimeisikia. Ngumi hiyo ikasababisha mwanaume yule awe kama zezeta hivi. Eliza akaonyesha mkono wake kuelekezea kwenye moja kati ya pembe za chumbani mle iliyopo nyuma ya mlango. Ndipo nilipomuona mwanaume yule akiwa anazipiga hatua kuelekea kwenye pembe ile. Alifikia na kisha kusimama na huku uso wake alikuwa anageuzia pale ambapo alikuwa amesimama bidada sambamba na mgongo wake kuubandika ukutani pale. Hapo ndipo nilipomuona Eliza akiwa anateremsha mkono wake. Aligeuka kule kitandani na kuanza kuziokoteza okoteza na kuanza kuzirejesha kwenye ile begi upesi upesi zile nguo. Kudadeki. Yani hii ni noma kweli kweli, yani hadi wa Kongo. Yani mwaka huu nakwambia tunamfunga mtu yoyote atakayekuwa mbele yetu. Si wanawashwa bwana hawa, si tutaokona upele kudadeki. Nilimsikia Dickson akiwa anamalizia na kauli yake ile ambayo ilikuwa inasababisha watu wawili waangue vicheko kule nje. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa wanashabikia mpira. Mara baada ya vicheko vile nikasikia wakiwa wanaagana. Mlango ndio waliofuatia kufunguliwa. Sasa mbona humu ndani kuna harufu hivi jamani, vipi? Dickson aliyekuwa amesimama mlangoni mwa chumba kile alitoa kauli hiyo. Alisimama na huku alikuwa anaangaza angaza chumbani humo. Mke wangu, mambo gani sasa haya? Haya manguo yote hapa juu si kukataza jamani. Kabati la nguo lile pale, yani kuweka nguo kwenye kabati hutaki. Sasa wewe ni mwanamke wa aina gani jamani? Kabati nimelinunua la kazi gani kama sio kazi yake na kuweka nguo? Ona sasa mavyombo ya ugali, sufuria, jiko, vyote viko ndani. Mimi kukataza kupikia ndani wewe. Dickson aliyekuwa akizungumza vile kwa kufoka alizipiga hatua kumsogelea mke wake pale kitandani, ambaye huyu alikuwa anahangaika tu kulifunga begi mara baada ya kuzishindilia nguo ndani yake. Hawajakusikia bado eh? Chukua kabisa kipaza sauti waambie, maana unataka sifa kuzungumza sauti za chini uwezi.
Unataka kuzungumza sauti za juu kila mmoja asikie sasa. Paza sauti baba Paza nakwambia. Usiniambie hivyo wewe mpumbavu, nasikia? Wewe kunijibu mimi hivyo kweli? Alizungumza vile Dickson huku akiwa anamsogelea karibu kabisa na kuanza kumpa makofi ya mabegani mke wake. Kwanza unanuka kama beberu tu hapa. Yaani sijui ni mwanamke wa aina gani rafiki yangu. Nimerudi mimi nategemea nije kwenye utulivu na kuja kukutana na kero kama hizi. Sasa mke wa mtu unanuka hivyo, nafikiri mumeo ataenjoy kitu gani kutoka kwako? Yaani mtabaki kulalamika kila siku hivyo hivyo, hampetiwi petiwi, hampetiwi petiwi. Sasa nani atakupetepete kwa miharufu kama hiyo? Mwanamke kama mchawi bwana. Yaani kila muda mchafu tu, mchafu tu. Yaani hakuna hata muda kwa bahati mbaya naweza kurudi nikakuta ukiwa msafi. Nimekununulia lotion, perfume, nguo, lakini wapi? We mwanamke gani wewe? Ndio maana kila siku naombaga kuwe na ligi tu, mimi niondoke zangu niende kuangalia mpira basi. Dickson alimaliza kufoka vile. Ndipo hapo nilipata jibu la kwa nini Dickson alikuwa ameamua kuja kwangu na asiniambie kwamba alikuwa na mke. Sijisifu, lakini mbele ya mwanamke kama huyo, yani mimi nilikuwa ni msafi mara 10 zaidi, na hata Dickson mwenyewe alikuwa na appreciate hilo. Mara zote ambazo tulikuwa tunakutana faragha, hakuacha kabisa kupitisha ulimi wake kila kona ya mwili wangu, na huku alikuwa ananisifu kwamba nilikuwa nanukia kupita wanawake wote duniani. Hapo ndipo nilipata funzo kwamba kumbe mapenzi sio uchawi. Uchawi wa mapenzi ni kujua tu kucheza na akili ya mwenza wako, kipi anataka na kipi hataki. Usipofanya kwa uadilifu, basi lazima utakivuruga tu. Kama ingekuwa mapenzi na uchawi, basi Dickson asingetoka kabisa nje ya ndoa. Basi Dickson alikoroma pale takriban nusu saa nzima kabla ya kuondoka. Unaenda wapi sasa mume wangu? Bidada alimuuliza vile na huku alikuwa anamfuata kwa jamaa kujaribu kumzuia hivi. Niache. Dickson alifoka vile na huku alikuwa anarusha mkono kuachisha mkono wa bidada Eliza. Akaufikia mlango na kisha kuufungua. Huyo akaondoka zake Dickson. Nilikuwa natamani sana kufahamu ni wapi alipokuwa anakwenda, lakini hilo halikuwa ni jambo ambalo mimi lilikuwa limenipeleka mahali pale. Shughuli ambayo ilikuwa imenipeleka pale ilikuwa ni kuipata chupi peke yake ambayo tayari macho yangu yalikuwa ameshaiona. Bidada Eliza aliachia msojo mzito tu na kisha kubamiza mlango kwa nguvu. Alielekea pale kwenye pembe ambapo alikuwa amemuweka mchepuko wake, akanyanyua mkono wake wa kuume na kisha kutoa kwa nguvu kichwani kwa yule mwanaume. Sauti ya kipigo ndiyo iliyosikika mara baada ya mkono ule kutoa kichwani mwake. Ilikuwa ni kama yule jamaa alikuwa amegutushwa kutokea kwenye usingizi mzito hivi. Ilikuwa ni mara baada ya kipigo kile kichwani mwake. Alianza kutazama tazama kama aliyekuwa anapekua kitu fulani hivi. Vipi, ameondoka? Aliuliza vile huku akiwa anamtupia macho yenye ulizo bidada yule. Nani bwana ye? Hebu acha uoga basi. Bidada alizungumza vile na huku alikuwa anaanza kuushika mkono wa mwanaume yule na kuzianza hatua kuelekea kwenye kitanda. Walifanikiwa kufika na kuketi pale kitandani. Unafikiri hata walichukua muda? Dakika chache tu baadaye walikuwa wameshahamisha mashetani yao na kuanza kutembezeana dozi. Mimi nilibaki kuwa mpenzi mtazamaji tu. Kuna muda nilikuwa natamani kuichukua ile chupi mara baada ya kuamini kwamba hakuna aliyekuwa ananitazama, lakini nilikuwa nahofia kuvunja maelekezo ambayo baba alikuwa amenipatia kwamba ilikuwa ni lazima nihakikishe ndani hamna mtu yoyote, ndipo nichukue chupi ile ambayo nilikuwa nikiiona mara kwa mara nilipokuwa ninaikodolea macho. Kwa hivyo ilinibidi nibaki tu kuwa mpole, na mara baada ya kuona nilikuwa nimechoka kusimama kwa muda mrefu, ikanibidi nijikalishe chini. Niliketi sakafuni na makalio yangu yaliyokuwa wazi bila nguo yoyote yalilipata baridi kutokea pale sakafuni, lakini sikuwa na namna nyingine zaidi ya kuvumilia tu. Usingizi nao nikaanza kuhisi ukininyemelea. Nilikuwa nikisinzia na kugutuka mara kwa mara, lakini muda wote ule ambao nilikuwa nafanya vile, kila nilipokuwa natazama kitandani, nilikuwa nawaona watu wale bado walikuwa naendelea kupeana vitumbua tu. Nilikereka mno. Mwenyewe nilikuwa naamini kwamba watamaliza mchezo haraka na kuelekea bafuni, kisha mimi nitumia nafasi hiyo kuchukua ile chupi, na kumbe ilikuwa ni tofauti. Watu wale waliendeleza tu mchezo ule, na hata mara baada ya kumaliza hawakwenda kuoga. Nilimuona wale mwanaume akiwa anachukua nguo zake na kisha kuzivaa. Sasa mpenzi, yule mwanaume alizungumza vile kwa akiwa anamalizia kufunga vishikizo vya shati lake. Shika hii nenda, alafu tutawasiliana. Bidada Eliza alizungumza vile na huku alikuwa anachukua pesa ambayo alikuwa ameitoa kwenye mchago na kumpatia mwanaume yule. Jamaa akazipokea na kisha kumsukumia na busu la shavuni bidada Eliza kabla ya kuamua kuondoka zake. Nilitegemea nimuone Eliza pia akiwa anamsindikiza jamaa, lakini haikuwa vile. Eliza aliendelea tu kubaki chumbani akiwa anatandika tandika kitanda hicho. Niliendeleza tu dua kimoyomoyo ili kusudi aondoke, Nilimwona akiwa anaondoa lile begi pale kitandani na kulitupia juu ya kabati. Akatandika kitanda vyema na kuelekea kanga ambayo ilikuwa juu ya kamba. Aliitungua kamba ile, akaupamba mwili wake na kanga ile. Nilitegemea atatoka mle ndani, lakini badala yake nilimwona akiwa anainama uvunguni mwa kitanda. Aliponyanyuka alikuwa na kibuyu katika mkono wake wa kushoto. Akajikalisha sakafuni na kisha kuikunja miguu. Akakinyanyua kile kibuyu na kisha kukisogeza karibu kabisa na mdomo wake. Bado nilikuwa nikimtazama tu kwa umakini kufahamu alichokuwa anataka kufanya kilikuwa ni kitu gani. Tayari katika moyo wangu nilikuwa nimeshaanza kujawa na wasiwasi. Hisia zilinijia huenda akawa ameshafahamu kwamba mle chumbani kulikuwa na mtu. Niliendelea kumtazama tu. Mara hii alikuwa anachezesha mdomo wake kwenye mdomo wa kibuyu kile na huku macho yake alikuwa ameyafumba. Alidumu na zoezi hilo kama dakika moja nzima kabla ya kukiacha kibuyu hicho sakafuni na kusimama. Alikinyakua tena na kisha kukirejesha uvunguni mwa kitanda alipokuwa amekitoa hapo awali. Kwisha habari yake, alizungumza vile Eliza, na huku alikuwa ananyanyuka kutokea uvunguni ambako alikuwa amezamisha kile kibuyu. Nilisha kuguna tu mara baada ya kauli ile, na huku moyoni nilikuwa nimeingiwa na uoga. Nilikuwa nahisi kwamba maneno hayo hakuwa anaambiwa mtu mwingine zaidi ya mimi tu. Swala la bidada huyo kutoniona ndani humo lilikuwa bado halijanikolea. Nilikuwa nawaza kwamba alikuwa akiniona, lakini alikuwa ananivutia muda tu. Kwa hivyo sikuwa na namna yoyote ya kufanya zaidi ya kusubiri kuwa tayari kwa lolote tu. Japokuwa sikuwa ni muumini sana wa kumuomba Mungu, lakini mara hiyo nikajikuta niko namalizia dua zote kumwomba Mungu aniokoe kwenye hatari hiyo ambayo ilikuwepo mbele yangu. Nilimwona akiwa anapita mbele yangu kabisa. Ilikuwa ni bado kidogo tu anikanyage, lakini nikawahi kuinua mguu wangu. Akanipita na kulielekea lile sufuria la ugali. Akanifikia na kisha kulinyakua pamoja na ule mwiko na kisha kaanza kuzipiga hatua kuelekea navyo nje. Aseme mengine tu. Alichombeza vile na huko alikuwa ananipita pale pale ambapo nilikuwa nimeketi. Huyo akaishia zake nje. Nikanyanyua kichwa changu na kisha kuitazama ile chupi pale juu. Hiyo ndio nilikuwa naiona nafasi pekee ya kuichukua. Hiyo ndio nilikuwa nimeiona kwamba ilikuwa ni nafasi pekee ya kuchukua chupi ile. Nikajiinua haraka haraka na ile tunataka na nyanyua tu mkono wangu kuupeleka ilipokuwa chupi ile. Nilisikia mlango unafunguliwa. Nikaushusha mkono wangu chini haraka sana. Nilipoangalia mlangoni pale nilikutana na bidada akiwa anarejea. Akarejea na ufagio ambao ulikuwa katika mshikio wake mkononi mwake. Akajisogeza mpaka pale kwenye ile jiko na kuanza kufagia. Alifagia na huku alikuwa anajisemesha semesha mwenyewe. Alifanikiwa kupeleka uchafu huko nje na kurejea ndani bila ule ufagio. Akaanza kuziporomosha zile nguo pale juu ya kamba na kuzitupa sakafuni ambapo alikuwa ametandaza kanga. Alifanikiwa kuziporomosha zote na kubakia chupi peke yake tu. Nilimkazia macho kumtazama wakati akiwa anazitazama chupi zile. Akaziporomosha chupi zote chini, lakini alipofika kwenye ile chupi ambayo nami nilikuwa nikivizia akatulia. Alitulia tu akiwa anaitazama. Nilimwona akiwa anachia cheko kabla ya kuanza kuzungumza. Chupi ya marehemu hii ndio muelewe sasa mnapoambiwa kwamba mume wa mtu sumu. Na bado alimaliza na msonyo mzito na huku akiwa anaiacha chupi pale pale juu ya kamba. Zile nguo zote ambazo alikuwa amezishusha pale sakafuni akazifunga kupitia ile kanga ambayo alikuwa ameiweka kwa chini na kisha akazisokomeza uvunguni tu. Mara baada ya zoezi hilo alisimama akiwa anakagua kagua huko mikono yake alikuwa ameitua kiunoni mwake tu. Hapa sasa nimeshamaliza, alijizungumzisha vile na huku alikuwa anapeleka pua yake kwa pane kwake tu. Natema jasho. Ngoja kwanza nikaoge. Nilifurahia sana kauli ile nikiwa naamini kwamba huo ndio utakuwa ni muda pekee wa kunipatia nafasi ya kuchukua kile ambacho nilikuwa nimeagizwa mle chumbani. Alichukua ndoo ya maji pamoja na taulo, kisha huyo akazipiga hatua kuelekea nje. Nilitulia sekunde kadhaa kusikilizia kabla ya kuanza tena hatua kuifuata chupi ile. Bahati haikuwa tena upande wangu. Mlango ulifunguliwa tena na tena, safari ulifunguliwa kwa kasi kweli kweli. Nikagairisha zoezi langu na kugandisha uso wangu nikiwa natazama kule mlangoni. Nilimwona Dickson akiwa anaingia. Mkononi alikuwa na kimfuko ambacho bila shaka ndani yake kilikuwa na matunda hivi. Niliachia tabasamu nikiwa namtazama na huko moyo wangu ulikuwa unarepuka. Ulikuwa unarepuka kwa hofu, haukuwa unarepuka kwa hofu, bali ilikuwa ni mlipuko wa kimahaba hivi. Nilibaki tu nikiwa namtazama wakati akiwa anazama mle ndani. Mambo si ndo kama haya bwana. Ona sasa kunapendeza. Mwanamke mchafu kama nini. Sasa ingekuwa ni msafi kama hivi kila siku, mimi kila siku ningekuwa na wahi kurejea nyumbani. Bado sasa usafi wa mwili.
Ah, mwanamke mchafu huyu. Nilikuwa natamani kucheka nilipoyasikia maneno hayo ya Dickson. Alikuwa anavua viatu vyake pale kitandani alipokuwa ameketi na huku alikuwa anazungumza tu. Alivitupa uvunguni na kisha kujilaza chali mara baada ya kuliondoa shati katika mwili wake. Nilimtazama kwa tabasamu kubwa na huku hisia za kimahaba zikiwa zinanisumbua kadri ambavyo nilikuwa nazidi kumkodolea macho yangu. Nilitazama huko na kule mara baada ya kuona hamna yote mwingine chumbani humo. Nikaanza kuzipiga hatua kumfuata Dickson pale kitandani. Nilimfikia, nikajikatisha na kuanza kumtazama. Nilimtazama huko kinywani mwangu nilikuwa nalijenga tabasamu pana kweli kweli. Nilinyanyua mkono wangu wa kuume na kisha kutaka kuutua juu ya kifua cha Dickson ambaye huyu alikuwa amejilaza pale kitandani. Nilisita na kufanya mkono wangu ubaki ukielea hewani tu. Nilikuwa najifikiria kwa muda, lakini hatimaye nikaamua kuushusha juu ya kifua chake. Niligandisha uso wangu nikiwa namtazama usoni Dickson ili kutambua reaction ya uso wake mara baada ya kutua mkono ule. Sikuyaona mabadiliko yote yale kutokea usoni mwake. Ndipo nikaanza kuupapasisha ule mkono juu ya kifua chake. Nilimwona akiwa anajiinua upande wa kichwa chake na kuyagandisha macho yake maeneo ya kifuani mwake. Niliondoa mkono upesi na huko nilikuwa namtazama kujua ni kipi ambacho kilikuwa kimemfanya amke. Nilimwona akiwa anajipangusa kifuani mwake mithili ya mtu aliyekuwa anaguswa na wadudu ambao walikuwa wanatambaa. Akarudia tena kulala baada ya zoezi hilo. Nikalijenga tabasamu mara baada ya kutambua kwamba kumbe hakuwa ananiona. Nikautoa tena mkono kifuani mwake na kuendeleza zoezi hilo hilo la awali. Safari hii aliinuka na kisha kuanza kujipiga piga kifuani akiwa anapangusa kwa nguvu hivi. Niliondoa mkono wangu. Nilimwona akiwa anaketi kitako na kuchomoa simu kutokea kwenye mfuko wa suruali yake. Aliwasha tochi na kumulika pale kitandani. Mbona hamna sisimizi hapa vipi? Sasa hiki ambacho kananitambaa ni kitu gani? Alikuwa anajisemea vile, na huku safari hii alikuwa anamulika tochi kwenye nguo ambayo alikuwa amevaa. Nilimsikia akiwa anasonya tu kabla ya kujiinua pale kitandani na kusimama. Wakati ule ule mlango wa kuingilia chumbani humo ulikuwa unafunguliwa na bidada Eliza aliingia, na huku alikuwa anavuja maji hivi. Taulo langu liko wapi? Aliuliza pale Dickson mara baada ya kuichojua suruali katika mwili wake na kisha nguo ya ndani na kubaki mtupu kabisa. Ngoja nikupatie, alizungumza vile bidada, na huku alikuwa anazipiga hatua kulielekea kabati. Dickson alikuwa amesimama pale pale tu. Niliagandisha macho yangu nikiwa natazama dushelele yake iliyokuwa wazi kabisa. Kutazama kule kwa dushelele hiyo nilijikuta niko nazipitisha kumbukumbu za wakati ambao nilikuwa na enjoy nikiwa na Dickson Faraga. Hisia kali za kimapenzi zile usakama sana moyo wangu na kujikuta niko natamani japo hata kuigusa dushelele hiyo. Mpenzi msikilizaji, ama kweli hisia za mapenzi haziwezi kabisa kuzuilika. Pamoja na kuwa nilikuwa kwenye matatizo makubwa muda ule, lakini zenyewe hazikuacha kabisa kutembea pamoja na mishipa ya damu yangu. Nilijinyanyua pale kitandani na kisha kumsogelea. Tayari kichwa changu hakikuwa kikiwaza kingine zaidi ya kuishika tu dushelele hiyo, ikiwezekana hata niingize kwa bibi yangu. Nikamsogelea na kisha kusimama mbele yake. Niligeuza uso wangu kule upande ambapo alikuwepo bidada Eliza. Nilimwona akiwa anahangaika tu kupekua kabatini. Niligeuza uso wangu kule ambako alikuwepo Dickson. Niliunyanyua mkono wangu na kujaribu zoezi la kuutua juu ya dushelele yake. Nilisita na kuugandisha. Niliugandisha kama sekunde 10 hivi kabla ya kuamua maamuzi ya kuutua kwenye dushelele hiyo. Nikautua mkono wangu. Hisia wasisimizi leo mbona imekuwa too much kabisa, alizungumza vile Dickson, na huku alikuwa anapangusa pangusa kwenye dushelele yake ambayo bado ilikuwa kwenye mikono yangu tu. Mara nikasikia sauti. Wewe ni nani? Nilisikia sauti ikihoji vile kwa ukali. Ilikuwa ni sauti ya bidada Eliza. Niligeuka kwa nguvu, mgeuko ambao ulibeba mshtuko mkubwa sana katika moyo wangu. Nilikuwa natazama upande ule ambao alikuwepo bidada Eliza, ambapo ndipo kelele zile zilipokuwa zimetokea. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanaenda kasi isiyokuwa ya kawaida. Nilitoa macho kwa mshangao sana nikiwa natazamana na macho ya bidada ambaye huyu naye alikuwa ananikodolea macho ya kwake tu. Ni wazi muda ule alikuwa ananiona. Sina kuuliza wewe, na nikakwambia uje hapa? Aliuliza vile Dauko alikuwa anajiondoa pale kabatini na kuanza kuzipiga hatua kunijiongelea mimi tu. Unazungumza na nani mke wangu? Unazungumza na mimi au? Dickson aliuliza vile huku akiwa anahangaika kuangaza angaza kumtafuta huyo mke wake aliyekuwa anazungumza naye alikuwa ni nani. Hakujua kabisa kwamba nilikuwa karibu yake, na tena wakati huo nilikuwa nikijirudisha nyuma taratibu taratibu tu. Bidada alifika pale ambapo aliposimama mmewe, na huku alikuwa anaendeleza kunitumbulia macho yake tu.
Mimi muda ule nilikuwa nimeshaufikia ukuta na kukoma pale tu. We mke wangu, mbona unatumbua macho hivyo, unamtumbulia nani kiasi hicho? Dickson aliuliza vile, na huko alikuwa anamtingisha tingisha mke wake tu. Mara kuna sauti ilisikika chumbani humo. Wetu aje endelea kumliwaza mume wetu. Mimi ngoja nitangulie naye ahera huyo mwanaharamu huyo. Ndipo nilipogeuza shingo yangu na kutazama maeneo ya mlangoni ambapo nilikuwa nimekutana na ule bibi yake Eliza, yaani Bi Kitasa. Alikuwa katika umbo la kuogofya kweli kweli, bila nguo yoyote katika mwili wake. Ngozi yake ya kizee iliyokuwa imekunjamana ndio ilikuwa inaongeza kutisha zaidi. Na ndipo nilipowaza kwamba kumbe tuaje yule ambaye nilikuwa nimeenda naye kule kijijini kuruti mara ya kwanza nikiwa naamini kwamba alikuwa ni Rosie, kumbe ndo alikuwa ni huyo mke wa Dickson. Ama kweli Rema, mimi nilikuwa nimepatikana. Nilibaki nikiwa namtazama tu kwa hofu, na huku kifua changu kilikuwa kinapanda juu na kushuka chini kwa nguvu. Wakati bidada Eliza alikuwa anaulainisha uso wake na huku alikuwa anamgeukia mume wake, Bikitasa akanigeuzia uso wake mimi uliokunjamana kwa hasira kweli kweli. Akaunyanyua mkono wake wa kuume na kisha kuninyoshia kidole chake cha shahada. Muda ule ule pia nikahisi kizuguzugu cha hatari. Kichwa kilikuwa kinaanza kuniuma. Nikanyanyua mikono yangu yote mwilini mwangu na kuitua kichwani mwangu. Nilikuwa naanza kupiga kelele za kuomba msaada tu. Sikujua tena kitu gani ambacho kiliendelea, maana mara baada ya pale giza nene ndilo liliuvaa uso wangu. Sekunde chache baadaye hata fahamu nazo zilinisaliti. Hazikuwa upande wangu kabisa. Maji ya baridi haswa, lile baridi lenyewe kabisa ndiyo yalikuwa yananiondosha katika ulimwengu wa kupoteza fahamu na kuzirejesha fahamu hizo. Nilitoka kwenye kulaza mwili wangu chali ambapo nilikuwa nimeulaza hapo awali. Nilikatisha makalio yangu tu. Nilipotazama ni wapi maji yale ambapo yalikuwa yametoka, nilikutana na wanaume wawili waliokuwa wamevalia mavazi meupe wakiwa wamezishikilia ndoo za maji mikononi mwao tu, ambazo hizi zilikuwa zinachuruzika maji bado. Bado mwili wangu ulikuwa vile vile mtupu kabisa bila kuwa na nguo yoyote ile ya kunisitiri, na ikuwa tena katika eneo lile ambapo nilikuwa nimepoteza fahamu. Hapo ilikuwa ni nje kabisa na ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa limetawaliwa na miti, na huku mwanga wa mbalamwezi peke yake ndio ulikuwa unasaidia kuleta nuru katika eneo hilo. Na huko nikiwa natetemeka kwa baridi kali, nikaanza kujirudisha nyuma kwa kutumia mikono yangu ambayo ilikuwa imetoa ardhini. Nilikuwa narudi nyuma kwa lengo la kuwakwepa wale wanaume waliokuwa na muonekano wa kuogofya kweli kweli. Nyuso zao walikuwa wamezichora kwa chokaa na huko nywele zao pia zilikuwa timtim kabisa. Kingine kilichokuwa kinawazidishia kutisha zaidi katika nyuso zao ilikuwa ni kitendo cha kuvuja damu kutokea vinywani mwao. Wakati nikiwa narudi vile nyuma, nikastukia nikiwa navamia kitu. Nilitulia na kugeuza shingo kutazama nyuma huko kulikuwa na kitu gani. Nilianza kukutana na nyayo ambazo zilikuwa pekupeku kabisa. Ilikuwa na mara baada ya macho yangu kuanza kuyaangaza chini, na huko nikiwa na hofu nikaupandisha uso wangu kuyaruhusu macho yangu kumtazama mmiliki wa nyayo zile. Nilishtuka sana mara baada ya macho yangu kuganda katika mwili ule ambao haukuwa hata na kipande cha nguo. Wakati nikiwa nawaza kwamba inawezekana mtu huyo alikuwa ni Bikitasa, mara baada ya kupandisha uso wangu katikati ya mwili huo kulipokuwa na kiungo cha uzazi kilichopoteza ubora wa kimuonekano, nikastukia nikiwa nanyanyuliwa juu juu mara baada ya mkono wa mtu huyo kuzikamata nywele zangu. Nilisimama, akaniachia. Moyo wangu ukaripuka kwa hofu sana. Mawazo yangu hayakuwa mbali, maana wakati ule macho yangu sasa yalikuwa yanatazamana na macho ya Bikitasa ambaye alikuwa amekunja uso wake kwa hasira kweli kweli. Nyuma yake kulikuwa na kundi la watu, na huko ubavu wa kulia ulikuwa umesimamiwa na bidada ambaye naye pia hakuwa na nguo hata moja. Ukimya ulikatiza wakati Bikitasa alikuwa anayakaza macho mekundu kunitazama tu. Niliuhamisha uso wangu chini na huko nilikuwa naendelea kuyapokea mapigo ya moyo wangu ambayo yalikuwa yanajibizana mithili ya saa mbovu ndani ya kifua changu tu. We mwanangu, na unajifanya wewe ndio wewe, si ndio? Bado nilikuwa nimebaki kimya tu, na huko moyoni nilikuwa napatwa na wasiwasi mara baada ya sauti ile kutoa masikioni mwangu. Yaani umefanya kosa ukakanywa, haukujali. Tumekupatia adhabu ndogo tu ya kukupotezea mawasiliano yako na dunia yako, tukitegemea kwamba utaomba msamaha. Maana sio kwamba tulishindwa kukupoteza mazima usionekane kabisa katika dunia hii, lakini tulikupatia muda wa kujiuliza na kuomba msamaha. Lakini cha ajabu ni kwamba hata mara baada ya kugundua kilichokusibu au kutaka kabisa kuomba suluhu, badala yake unataka kutuangamiza kabisa sisi. Sasa nakwambia mwisho wako umefika. Nakuambia mwisho wako sasa umefika. Bibi alimaliza kuzungumza vile maneno hayo, na huku alikuwa anageuza shingo yake nyuma tu. Mbebeni na mkamlaza kwenye kaburi lake muda huu huu.
Alizungumza vile kule nyuma alipokuwa ameelekezea shingo yake kabla ya kurudisha tena kwangu. Bado nikiwa namtazama, nilistukia kimiminika kingine cha baridi kama ile ya awali kikiwa kinashuka katika mwili wangu. Nilitetemeka kwa baridi na kwa sababu ilikuwa ni ghafla, nikajikuta niko natoa ukunga wa kelele. Hapo ndipo nilipogundua kwamba safari hii kile kimiminika hakikuwa maji, badala yake ilikuwa ni damu, maana harufu zake ndizo zilizokuwa zikiendelea kusumbua pua zangu tu. Kabla hata sijatulia, nilijistukia nikiwa nanyanyuliwa juu juu. Safari ya kwenda mahali ambapo alikuwa ameelekezwa ndio ilikuwa nafuatia. Mara baada ya muda mfupi nikiwa juu, nikatuliwa juu ya kaburi na kulazwa chali. Nilitambua vyema kaburi hilo, maana muda mfupi huko nyuma nilikuwepo katika kaburi hilo pamoja na babu mkalia mboga. Nililikumbuka vyema kwa sababu yale majani bado yaliendelea kuwepo mahali pale pale. Mapigo ya moyo wangu niliyasikia yakidunda barabara kabisa wakati nikiwa nimedhibitiwa juu ya kaburi hilo kusudi nisilete usumbufu. Mara Bikitasa naye akawa ameshafika mahali pale. Alifika pamoja na wafuasi wake wakalizunguka kaburi hilo, na huko macho yao wote walikuwa wameelekezea juu ya kaburi hilo ambalo nilikuwa nimelazwa mimi. Mwacheni, akaamuru vile. Wakaniachia. Bikitasa aliganda akiwa ananitazama tu kwa dakika chache bila kuzungumza jambo lolote. Nami nilibaki tu nikiwa nimemtumbulia macho hadi pale ambapo nilikuwa nimeingiwa na uoga. Nikaamua kuinamisha uso wangu chini. Niliona miguu yote ikiwa inanisogelea. Hatimaye akanifikia na kuchuchumaa pale karibu yangu kabisa. Bila kuzungumza lolote, alichukua kichupa fulani hivi ambacho kilikuwa kimefanana kabisa na vile vinavyowekwa marashi, na kisha alikuwa anapaka kwenye mwili kwa kutumia kigoroli kilichopo mbele yake. Akaufungua mfuniko, akauvuta mkono wake wa kuume uliokuwa umeshikilia kidude hicho na kisha kukitua katikati ya mapaja yangu. Panua miguu. Nikatikwa uoga. Akaanza kutambaza mdomo wa kichupa kile uliokuwa na kigorole juu ya utupu wangu wa mbele. Akakitoa na kisha akanibinua na kusababisha njia yangu ya haja kubwa kuwa wazi kabisa. Akafanya kama ambavyo alikuwa amefanya kwenye utupu wangu wa mbele. Ubaridi kama ule wa pipi kali ndio nilikuwa nikiusikia ukivuma katika tupo zangu mara baada ya kumaliza kunipaka kitu kile ambacho sikuwa nimejua kabisa kilikuwa ni kitu gani, lakini harufu ambazo nilikuwa nazisikia wakati ule, ukiachana na zile harufu za damu, zilikuwa ni harufu za mafuta makali ya karafuu hivi. Akaniacha na kisha kunifanya nishushe miguu yangu. Akakielekezea kile kichupa kiunoni mwangu na kuanza kukisiliba kile kichupa ambacho safari hii ule ubaridi ulihamia kwenye kiuno hicho. Alipomaliza alisimama, akaachia kicheko. Kilikuwa ni kicheko ambacho kilipokelewa na wafuasi wake. Mimi nilibaki kimya tu. Nilikuwa nawatazama kwa uoga wakati nikiwa natetemeka kwa baridi ambayo ilikuwa inatokana na kumwagiwa maji yale na damu na kisha kuachwa mtupu kabisa. Nilijikunya hata kama kinda la ndege aliyokosa mama kwa lengo la kuitimua baridi ile, japo haikusaidia, lakini ilikuwa inanifariji kidogo. Tuaje? Nilimsikia Bikitasa akiwa anaita kwa nguvu. Bila shaka alikuwa anamuita Eliza, maana Eliza aliitika mara baada ya bibi yake kuita jina hilo. Leta ile chupi. Nilishtuka sana na kufanya niyainue macho yangu kuitazama chupi ile. Mapigo ya moyo wangu yaliyokuwa yameshaanza kupunguza kasi ya kudunda sasa yakaanza upya. Nilimwona Eliza akiwa ananyosha mkono wake kumwelekezea Bikitasa. Bikitasa naye alinyosha wa kwake pia tayari kwa kuipokea chupi ile ambayo ilikuwa mkononi mwa mjukuu wake Eliza. Alipokea na kisha kuipeleka puani mwake. Niliona sura yake ikibadilika ghafla kutokea kwenye tabasamu, akauvaa uso wenye ghadhabu. Akageuza uso wake kumtazama Eliza kabla ya kuamua kuzungumza kwa jaziba. Tuaje, umeshaanza kuleta matani kwenye kazi, si ndio? Kwa nini bibi? Nimekwambia ulete chupi ya huyo binti, unanipatia chupi yako kweli? Chupi yangu? Alizungumza pale Eliza, na huku alikuwa anajisogeza karibu na bibi yake. Alichukua chupi ile ambayo ilikuwa katika mikono ya bibi na kuanza kuikagua kagua hivi. Mungu wangu, mbona ilikuwa ni yenyewe kabisa bibi wakati mimi naibeba? Mara Bikitasa aligeuka nyuma yake kwa nguvu, akaanza kuzichezesha pua zake mithili ya beberu anusaye mkojo wa mbuzi jike. Ukimya ulipita wakati bibi huyu alikuwa anafanya vile. Akarudisha uso wake upesi ambapo alikuwa amesimama mjukuu wake na kisha kumtazama. Una uhakika kwamba yule mzee ulishamuondosha duniani? Ndio. Nilimpofua macho yake yote mawili. Nilishtuka vile mara baada ya kauli ile. Hisia kwamba babu mkalia mboga ndiye aliyekuwa anazungumziwa zikatawala fikra zangu. Nilibaki katika bumbuazi zito na huko nilikuwa naona hatima yangu mbaya ikinijongelea.
Nilikuwa najiwazia kama babu ambaye ni mtaalamu tayari ameshamwangamiza. Na je, vipi kuhusu mimi ambaye sina lolote? Majibu ya haraka niliyoyapata yalikuwa ni kuangua kilio tu. Nilianza kudondosha machozi juu ya lile kaburi. Wakati nilikuwa naendelea tu kudondosha machozi hayo, nilisikia mtetemeko fulani katika mwili wangu ukipita katika eneo hilo. Umefanya makosa makubwa sana tuaje, na tayari chupi iko mikononi mwake. Umefanya kosa kubwa sana na inabidi tufanye kitu haraka sana kujikomboa ndani ya hizi dakika ambazo pumzi zetu zipo hai. Wala bibi hakumaliza kuzungumza. Ule mtetemo ulizidi kushika hatamu na kusababisha kila ambaye alikuwa amesimama kukatwa ngwara na kuanguka chini pale pale. Hali tena haikuwa shwari mahali pale. Sio mimi wala wale wote tulijikuta tukawa tunaachia kelele kuomba msaada wa kuokolewa. Kila mmoja alikuwa anapelekwa upande wake, wakati ardhi nayo ilikuwa inatetemeshwa na mtetemesho ambao haukuwa wa kawaida kabisa. Mimi nikaliwahi kaburi moja na kisha kushikilia ule msalaba. Upepo mkali ukaanza kuvuma. Ulikuwa ni upepo ambao ulikuwa unapeperusha kila ambacho kilikuwa katika eneo hilo. Muda ule ule lile kaburi ambalo nilikuwa naambiwa kwamba ndio lilikuwa ni kaburi langu, nikaliona liko linapasuka na kuachia uwazi fulani hivi. Nilishtuka sana na kuogopa mno, lakini sikuwa na namna nyingine zaidi ya kushikilia tu kwa nguvu kwenye msalaba ambao nilikuwa nimeshikilia kuokoa maisha yangu. Japo upepo ulikuwa ni mkali kiasi cha kunipeperusha, lakini sikuachia kaburi hilo. Nilichunwa chunwa mikono hata miguu wakati nilikuwa napigishwa kwenye makaburi ya jirani kupitia upepo ule ambao ulikuwa unapuliza kweli kweli. Bado kelele za wale wenzangu zilikuwa zinaendelea huku akijisaidia. Nilimuona Bikitasa akiwa anahangaika kupigana na ile hali, wakati wafuasi wake walikuwa wanavutwa kuelekea katika lile kaburi ambalo lilikuwa limefunuka. Walikuwa wanajitahidi kweli kweli, lakini hawakuweza kushindana na hali ile. Wakajishtukia wakiwa wameshazamishwa ndani ya uwazi ule wa kaburini. Eliza yeye hakuingia ndani ya uwazi ule. Wakati akielekezwa ndani ya kaburi hilo na upepo, akashikilia mti ambao ulimfanya asiendelee na safari ile. Alibaki tu anapeperushwa na huku alikuwa anaendelea kushikilia mti ule usichoropoke. Alikuwa anapiga kelele, utasema si yeye aliyekuwa na tambo za awali. Bikitasa naye pia aliendelea kupigana kimazingara na hali ile. Kwa namna fulani ilikuwa ni kama na mudu vile, kwa sababu ni yeye peke yake aliyeweza kusimama bila kupeperushwa na upepo ule, japo wenzake wote walipeperushwa kama makaratasi tu. Hali ile ilikuwa inaendelea tu. Bibi, naomba nisaidie, nimeshachoka mimi. Bibi, naomba nisaidie. Bibi, nakufa mimi, siwezi tena kuendelea kushikilia. Bibi, nakufa mimi. Mshindo mkubwa kama kitu kimeanguka kutoka hewani ulisikika. Ulikuwa umefuata mara baada ya maneno hayo ambayo Eliza alikuwa anatoa mdomoni mwake. Alikuwa anaomba msaada tu Eliza. Mara baada ya mshindo ule, ukimya pekee ndio ulifuata. Bado niko nimeushikilia ule msalaba, nilinyanyua kichwa changu na kutazama upande ule ambao alikuwepo Eliza, lakini sikumuona kabisa. Hakuwepo yeye wala ule mti ambao alikuwa ameshikilia hapo awali. Badala yake kulibaki na uwazi mkubwa mahali pale, na huku baadhi ya mizizi ilikuwa imebaki juu yake tu. Hilo lilikuwa limeashiria kwamba Eliza alikuwa ameondoka pamoja na ule mti. Hapo sikujua kabisa kama Eliza alikuwa ameondoka pamoja na ule mti. Nikapata kazi nyingine ya kutafuta ni wapi mti ule ulipokuwa umetua. Wakati bado nikiwa naendelea tu kuteswa na upepo ule, ndipo nilipouona ule mti ukiwa umezama ndani ya ile kaburi, na huko mizizi pekee ilikuwa imebaki juu. Yani kama ni kifo basi kifo rahisi kufananisha nacho basi ni kile kifo cha mende. Sikumuona Eliza, na kama alikuwa ametumbukizwa ndani ya lile kaburi bado sikujua. Ule upepo nao ukaanza kupungua pungua taratibu na hatimaye kukata kabisa. Nilipigishwa magoti yangu kwa nguvu juu ya lile kaburi mara baada ya mkandamizo wa upepo uliokuwa umeninyanyua hapo awali na kutoweka. Niliwasha ule msalaba, nilivikagua viganja vya mikono yangu nikagundua kwamba vilikuwa vimejaa damu tu. Nikaachana navyo na huko nilikuwa na unyanyua uso wangu mbele. Nilikutana na Bikitasa ambaye alikuwa amesimama, na huko mbele yake kulikuwa na kiumbe ambacho sikuwa kabisa na kielewa. Bila shaka kwa binadamu wa kawaida huyo. Wewe nani? Nilimsikia Bikitasa akiwa analiachia swali hilo kwa kiumbe kile. Yule mlio mpofu wa macho. Kiumbe kile kilijibu vile kwa sauti ya kuogofya kweli kweli. Unataka kitu gani? Nimekuja kulipiza kisasi. Kisasi? Wewe si ndio uliotuanza kwa kumtetea binti ambaye hakuhusu kabisa? Sijaja kujibizana. Badala yake nimekuja kwa vitendo zaidi. Kauli ile ilifuata na sauti kama ya bakora hivi zilikuwa zinapigwa hewani. Kupigwa kule kwa bakora kulisababisha Bikitasa achia yoe, na huku alikuwa anajiwasha migongoni tu.
Kabla hajatulia akaongezewa na bakora nyingine. Akaendelea kujiwasha tu na safari zilikuwa zinashuka bakora mfululizo. Kila ambapo nilikuwa najaribu kukiangalia kile kiumbe kuona labda kilikuwa kimeshikilia bakora hizo zilizokuwa zinamsurubu bibi huyo, lakini sikuona kabisa kilikuwa kimeshika bakora wala kuonekana kama kilikuwa kinapiga, lakini viboko vilikuwa vinasikika kweli kweli, vilikuwa vinafuatiwa na kujikuna kwa bibi huyo. Viboko viliendelea mpaka pale nilipomwona bibi huyo akiwa anajiondosha chini na kupiga magoti. Alikuwa anakidondosha kichwa chake ardhini, na hapo hapo nilimuona akiwa anadondoka ubavuni kabisa. Niliyakodoa macho hayo nisielewe kabisa kwa namna gani watu wale walivyokufa kizembe vile. Rema. Nilishtuka na kupokelewa na mapigo ya moyo wangu mara baada ya kusikia jina langu lilikuwa linaitwa na yule kiumbe ambaye hakuwa anaeleweka kabisa. Niliganda nikiwa namtazama huku bado moyo wangu ulikuwa unadunda kwa kasi ya ajabu kweli kweli. Mara nikaiona ile chupi yangu ikiwa inarushwa juu ya mizizi ya ule mti uliodumbukia kaburini. Nilielekezea macho yangu kuitazama chupi ile. Kuwa makini sana binti. Unapopewa maelekezo basi ni lazima uyafuate. Una bahati sana, ni vile tu tayari moyo wangu umeshakupenda. La sivyo nisingekusaidia kabisa. Umesababisha macho yangu kupofulewa, lakini hicho sio kitu kwangu, kwa sababu nimeshaipata taa ambayo ni wewe. Okota hiyo chupi yako uvae. Mimi nawe tutakutana duniani. Karibu tena duniani. Karibu tena katika ulimwengu wa dhambi, ukiendeleza ungo yako ya pili ya maisha pamoja na mkalia mboga. Muda ule wote kipindi nilikuwa nasikiliza kiumbe kile, sikuamini kabisa kama kiumbe kile kilikuwa ni mkalia mboga yule binadamu ambaye nilikuwa namjua. Maana kilikuwa ni kiumbe kibaya sana kilichokuwa cha kutisha. Mara baada ya maelekezo hayo ukaanza kuvuma upepo. Nilikimbia upesi kuwahi ule msalaba wa awali, lakini safari ya kukuwa na upepo uliokuwa na madhara, ulikuwa na upepo uliokuwa unapepea taratibu taratibu tu. Haikuchukua dakika nyingi, kile kiumbe kikapotea katika upeo wa macho yangu. Niliyatoa macho kwa nguvu kutazama kule ambapo awali kulikuwa na kiumbe kile. Hapo ndipo hofu na uoga ukanivaa zaidi mara baada ya kujigundua nilikuwa mwenyewe katika eneo hilo la makaburi. Nikayaruhusu macho yangu yatazame kwenye ule mti ambako chupi yangu ilikuwa imetua. Nikaanza kusipiga tena hatua kuisogelea. Nilifikia na kisha kuiokota. Niliipeleka karibu na uso wangu. Hakika ilikuwa ni chafu kiasi cha rangi ya asili kufunikwa na rangi nyeusi ya moshi. Ilikuwa inatoa harufu zenye kukera kweli kweli. Niliganda nikiwa naifikiria kwa muda kama nivae ama niipote. Niliganda tu nikiwa nafikiria kwa muda kama nivae chupi ile ama niipoteze. Upande mmoja wa akili uliniogopesha na kuniambia kwamba nitapata UTI, lakini upande mwingine uliniaminisha kwamba chupi ile ilikuwa ni salama kwa ajili yangu. Bado nilibaki nikiwa naitazama tu, nikiwa natafakari kama nivae ama niachane nayo. Mara baada ya kutafakari kwa muda mrefu, ndipo nikaamua kunyanyua mguu wangu wa kuume na kuanza kuipachika chupi hiyo kabla ya kufuatisha na mguu mwingine. Tayari ilikuwa katika mapaja yangu. Nikaivuta kwa juu na kisha kuiweka sawa kiunoni. Mara tu baada ya kuipachika kiunoni chupi ile, kuna mabadiliko fulani niliyasikia yakiambaa katika mwili wangu. Niliiomba kidogo kabla ya kukaa sawa. Kuna tukio la ajabu lilikuwa likiendelea katika macho yangu wakati nikiwa nimesimama mahali pale, lile kaburi ambalo juu yake kulikuwa na ule mti. Nikaliona liko linajipasua. Nilijisogeza nyuma ili kukwepa mpasuko ule uliofika mpaka miguuni mwangu. Ni kitu gani tena hiki? Nilikuwa najiuliza pale wakati nilikuwa natazama upande mmoja wa ardhi hiyo uliokuwa na pasuko ambao ilikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kimechomoka. Hapo awali sikuwa nimekijua kabisa kilikuwa ni kitu gani, lakini kadri kitu kile kilivyokuwa kinazidi kutoka ndivyo nilivyokuwa nazidi kukitambua na kujua ni kitu gani. Kilikuwa ni kiumbe cha kike mithili ya binadamu, lakini chenyewe kilikuwa ni kama mwanga hivi, maana japo alikuwa amesimama, lakini niliweza kuona vitu vyote vya upande wake wa pili. Alikuwa amevaa shela na kwa mbali sana alikuwa anafanana na mimi. Mungu wangu, nilijisemea vile, na huko nilikuwa najirudisha nyuma tu. Kile kiumbe sasa kilikuwa kimeshafika juu ya ardhi mara baada ya kuchomoka kutoka ndani ya kaburi hilo. Wakati nikiwa narudi nyuma kukwepa kiumbe kile, ghafla nikavamia kaburi na kugota. Nilishindwa tena kuendelea kurudi nyuma zaidi ya kubaki nikiwa namtazama tu kwa uoga, na huko nilikuwa natetemeka kweli kweli. Kikanifikia kiumbe kile, kilisimama mbele yangu na huko kilikuwa kinanitazama. Wakati nilikuwa nakitazama nikakiona kikiwa kinageuza uso wake kule ambapo kilikuwa kimetokea na kunionyesha mgongo. Kikaanza kurudi kinyume nyume kikinijia pale ambapo nilikuwa nimesimama. Hicho kilifanikiwa kunifikia na punde tu kikazama kwenye mwili wangu.
Ni maumivu makali tu ndio nilikumbana nayo kabla ya kuachia ukunga wa kelele. Zilikuwa ni kelele ambazo zilikuwa zimetapakaa katika eneo hilo na kujirudia rudia ndani ya masikio yangu tu. We binti, mbona unapiga kelele hivyo, una nini? Kauli hiyo iliyofuatia na kunitingisha tingisha ndio iliyoniondoa kutokea kwenye usingizi. Niliyafumbua macho yangu, nikaanza kushangaa shangaa tu mahali pale. Ndipo nilipokutana na mama mtu mzima akiwa ameketi upande wangu wa kushoto. Alikuwa amenitumbulia macho kwa mshangao tu. Bado sikuelewa kabisa hapo ni wapi. Niligeuza tena uso wangu upande wa kulia kwangu, na kwa nilikutana na mdada ambaye alikuwa ananishangaa tu. Vipi mwenzetu, kulikoni? Yule mdada naye akaniachia swali. Hata nilipoangalia mbele yangu pia niliwaona watu nao wakiwa wananitumbulia macho tu. Hapa ni wapi? Niliuliza vile, na huko nilikuwa naonekana bado nilikuwa kwenye mduazo mkubwa kweli kweli. Kibaya stendi. Kibaya? Yaani hapa ni Kiteto au? Ndio. Yule mama alijibu vile kabla ya kunipachika swali. Kwani wewe ulikuwa unaenda wapi? Mimi na kwani Daniel alishatoka tayari? Nilijikuta niko nauliza vile kwa mteteme. Nilijikuta niko nauliza swali hilo, na huko tukio la kule makaburini bado lilikuwa linaendelea kujirudia rudia tu. Kwani wewe unaenda Dar es Salaam? Sikujibu swali hilo. Badala yake nikanyanyua viganja vya mikono yangu na kuyaruhusu macho yangu kutua kwenye viganja hivyo tu. Bado vilikuwa ni vile vile viganja vilivyokuwa na vidonda. Wewe umefanyaje hiyo mikono? Yule mama akanitupia swali hilo jingine na kusababisha yule dada wa pembeni yangu pia atazame viganja hivyo. Nikavifudikiza juu ya mapaja yangu tu kuvificha, na hapo ndipo nilitambua kwamba nilikuwa nimevaa shela jeupe. Nilikumbuka vizuri shela hilo. Lilikuwa ni ile shela ambalo lilikuwa limevaliwa na kiumbe yule ambaye alikuwa anaingia katika mwili wangu. Nilikuwa nimefikaje pale? Ndio swali ambalo lilikuwa likiendelea kutatiza katika kichwa changu tu. Chini nilikuwa pekupeku kabisa. Mwili haukuwa na zile damu ambazo nilikuwa nimemwagiwa kule kaburini na wafuasi wake na Bikitasa. Mama, mimi sielewi chochote kabisa. Naomba nisaidie japo nauli tu niende nyumbani. Nyumbani? Nyumbani ni wapi? Nyumbani Lengasho. Yule mama nikamwona akiwa anafungua mkoba wake na huku alikuwa ananitazama mikono yangu kwa huruma. Alifungua mkoba ule na kisha kunipatia noti ya shilingi 5,000 ambayo alikuwa ametoka nayo. Sasa Said, ningekupeleka kwanza hospitali au? Aliuliza vile na huku alikuwa ananyoosha mkono ule kunipatia ile noti. Hapana mama, asante sana. Nilipokea ile noti na kisha kusimama mara baada ya kushukuru. Nikazipiga hatua kuelekea mahali zilipokuwa zinaegeshwa taksi za kwenda nyumbani. Nilitembea na huko nilikuwa naonekana sina kabisa furaha ndani ya nafsi yangu. Mawazo ndio yaliyokuwa yametawala kichwani mwangu. Nilikuwa sijui kabisa ni kwa nini hayo yote yalikuwa yamenisibu. Wakati nikiwa natembea tu kwa mwendo ule na huko mawazo yalikuwa mbali, nilisikia sauti iliyokuwa inaniita. Rema. Nilisimama. Ilikuwa ni nusu nikimbia, lakini nikajikuta nilikuwa najizuia mara baada ya kugundua kwamba eneo hilo kulikuwa na watu wengi. Alikuwa ni Rosie. Alikuwa amevalia suruali ambayo ilikuwa imejichora umbo lake, na huko juu alikuwa na blausi ambayo hii alikuwa amechomekea ndani ya suruali hiyo. Mkononi alikuwa ameshikilia pochi ndogo. Akanifikia na huko alikuwa mwenye tabasamu hivi. Bado nilikuwa namtazama kwa wasiwasi na huko moyoni nilikuwa najiandaa kwa lolote lile. Vipi shoga? Akaniachia salamu ile. Salama tu, niliitikia vile kwa mkato tu. Hongera bwana, nasikia umeolewa shoga yangu, alizungumza vile Rose na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Mimi nilibaki nikiwa namtazama tu. Lakini shoga, umefanya maamuzi magumu sana, yani kuacha chuo kwa sababu ya kuolewa, na mbaya zaidi hukutaka hata kuniomba ushauri jamani. Haya bwana, lakini hayo ni maamuzi yako, kwa sababu kila mtu ana haki yake kufanya maamuzi binafsi, ili hali hayaingiliani tu na mwingine. Bado nilibaki tu nikiwa namshangaa Rose tu. Wewe ni Rose kweli? Ndio. Kwa nini nimebadilika? Nilibaki tu nikiwa namtazama kumshangaa bila kumpatia jibu lolote lile. Labda kwa sababu ya maisha ya kijijini. Lakini ndio hivyo shogangu, mimi nimepangiwa huku na ninafundisha shule ya msingi Kibaya. Na ndio maana nikasema kwamba lazima nimtafute shogangu, maana huku si ndio kwenu kabisa huku. Bado nilibaki nikiwa namtazama tu, na huku safari hii nilikuwa naongeza ladha ya kumtazama kwa kudondosha machozi zaidi. Vipi shogangu, mbona unalia? Hebu sasa sikiliza. Chukua nambari hii ya simu, tutatafutana, maana hapa nimechelewa sana, naenda kwenye semina huko halmashauri huko. Alizungumza vile Rose na huko alikuwa anafunga pochi yake na kutoka na simu yake.
Mbona hutoi simu yako sasa ama hutaki kuchukua nambari yangu shoga? Akaniachia swali hilo na huku alikuwa ananishangaa tu mara baada ya kuniona niko namtumbulia macho tu. Niliunyanyua mkono wangu wa kuume tu na kuyafuta machozi. Kisha sikutaka kabisa kupoteza muda, kwa hivyo nikaanza kuzipiga hatua kuelekea zilipokuwa zimeegeshwa gari za nyumbani. Rose aliniita sana lakini wapi, sikutaka kabisa hata kuitika. Nilizidi kuchanganya hatua tu. Nilifika ambapo zilikuwa zimepaki gari za Rengashu, lakini mara baada ya kuona kwamba ni gari za kungojea abiria, ikanibidi nichukue bodaboda tu. Nikachukua bodaboda na kuianza safari kuelekea nyumbani. Nilikuta familia yangu, mama alikuwa anatwanga mihogo mikavu na huku alikuwa anasaidiwa na mabinti wawili. Pembeni kulikuwa na watoto wadogo waliokuwa wanachezea magari ya udongo hivi. Nikajikuta nilikuwa naangua kilio. Kilio kile kilimshtua sana mama, akaacha kutwanga na kunitazama. Werema, vipi unalia nini? Uulizaji wa mama ule ulinishtua kweli kweli. Alikuwa ni mtu ambaye sijaonana naye kwa muda mrefu sana. Iwaje anauliza vile badala ya kunikimbilia na kunipokea? Lo, niliona kabisa hapa inawezekana kuna namna. Niliganda nilikuwa namtazama tu mama ambaye bado alikuwa anaonyesha kusubiri jibu la swali hilo. Niliyafuta machozi na kuzianza hatua kuwasogelea. Wale mabinti walikuwa naendelea tu na kutwanga wakati mama alikuwa anauweka mtwangio wake chini. Nilimfikia mama. Unalia nini? Na ndoo ya maji iko wapi sasa? Usiniambie kama umeiacha kule kule kisimani. Niliyatoa macho kwa mshangao sana kumtazama mama mara baada ya kuniuliza swali hilo. Mama, ni ndoo gani tena ambayo unazungumzia? Kwani ukumbuke ndoo ulioondoka nayo hapa kwamba unaenda kuchota maji kisimani? Eh? Na hiyo mikono kulikoni tena? Alikuwa anauliza pale huku akiwa anavishika viganja vya mikono yangu. Kwa kweli sikumuelewa kabisa mama, maana nilibaki tu nikiwa namtazama. Mara sauti ya mtu aliyekuwa anajikoolesha ikaanza kusikika kutoka katika mlango wa nyumba moja kati ya nyumba mbili za udongo zilizopo katika eneo hilo. Aya, mumeo ndo huyu hapo sasa, nataka ende msalani. Hebu nenda kwanza kamsikilize. Niligeuza shingo yangu kutazama kule ambapo alikuwa amesimama mwanaume huyo mara baada ya kauli ile ya mama. Niliyatoa macho kwa mshangao kweli kweli mara baada ya kumuona mwanaume huyo ambaye ni wazi kabisa nilikuwa namtambua. Mkalia mboga? Nilizungumza vile kwa mshangao kweli kweli huku nikiwa namtumbulia macho mwanaume huyo. Alikuwa ni babu mkalia mboga. Alikuwa na papasa papasa kutafuta njia tu. Alikuwa na papasa papasa kutafuta njia tu. Babu mkalia mboga tena? Nilibaki bado nikiwa nimeganda tu nikiwa namtazama babu mkalia mboga kwa macho ya mshangao, na huku kinywa kilikuwa wazi tu nilikuwa nashangaa tu. Nenda sasa, mbona unamkodolea macho? Alizungumza vile mama akiwa ananihimiza nimfuate babu mkalia mboga. Nilimtazama mama kwa uso uliokuwa umebeba alama ya viulizo. Niliona uso wa mama uliobeba mshangao. Ulikuwa ni mshangao ambao nilikuwa nahisi ulitokana na kule kutotii amri yake. Mama, niliita vile huku machozi yakiwa yananitoka machoni mwangu. Ni kwa nini unalia Rehema? Ni kitu gani ambacho kinakuliza mwanangu? Umepigwa ama umefiwa? Nilitikisa kichwa changu kukataa yote hayo aliyokuwa ananiuliza. Nilinyanyua mkono wangu na kuutua mashavuni mwangu kuyafuta machozi ambayo yalikuwa tayari yameshatengeneza vifereji kushukia chini. Sikumuona kabisa ule mamangu ambaye siku zote alikuwa na huruma, mamangu ambaye hakupenda kabisa hata kuniona nikiwa nimekaa kimya kwa muda mrefu bila kuzungumza neno lolote. Niligeuka kwa nguvu na kuzianza hatua kuelekea kule ambapo alikuwa babu mkalia mboga. Nilitembea hatua za haraka haraka huku moyoni nilikuwa nimeubeba uchungu ambao ulikuwa umenipatia kiungulia kifuani mwangu. Nikamfikia babu mkalia mboga, niliushika kwa nguvu mkono wake ambao ulikuwa na papasa papasa kutafuta sehemu ya kuketi. Nani? Aliuliza pale na huku alikuwa anasitisha zoezi hilo la kuketi chini. Niliyabana meno yangu kinywani mwangu kuuzuia uchungu ambao nilikuwa nausikia. Nilifunua kinywa changu na kisha kujibu swali lake. Mimi. Nilijibu kwa jaziba tu. Oh, malkia wangu, karibu sana. Nilizungumza vile na huku nilikuwa najenga tabasamu usoni mwake. We babu, niambie ni kitu gani ambacho kimenipata? Na imekuwaje ndugu zangu hawajishangai kabisa kuhusu uwepo wangu hapa, ili hali ndio mara yangu ya kwanza kabisa kuniona tangu muda mrefu umepita? Nilizungumza vile kwa sauti ya chini kumwelekezea babu mkalia mboga, lakini nilikuwa naonyesha kwamba nilikuwa nimechukizwa kweli kweli. Rehema, akaniita vile na usoni mwake lilikuwa linapamba tabasamu. Niambie na kusikiliza. Kwanza nikwambie tu kwamba upaswi kuniongelesha hivyo kwa sababu mimi tayari ni mume wako. Akatulia kidogo.
Nahisi alikuwa anasikilizia tu nitazungumza kitu gani, lakini alipokelewa na ukimya tu. Nilikuwa nikimtazama kwa uso uliokuwa unaonyesha hasira za waziwazi kabisa. Akaendelea kuzungumza. Lakini pili, ilikuwa ni lazima nifanye hivi ili wazazi wako wasiyapinge maamuzi ambayo tayari mizimu ilishayapanga. Niliganda kwa muda nikiwa naitafakari kauli ile kabla ya kumuuliza swali. Mizimu? Kwa hivyo mizimu ndio iliyowapumbaza ndugu zangu wasielewe kabisa kwamba mimi sikuwepo hapa nyumbani ama? Mkalia mboga aliunyanyua mkono wake wa kuume na kisha kuutua juu ya bega langu la upande wa kushoto, akafunua kinywa chake tayari kwa kuzungumza. Rehema, twende ndani. Twende tukazungumzia ndani. Alizungumza vile na huku alikuwa anapapasisha papasisha mikono yake tayari kwa kugeuka nyuma. Aligeuka na kuendeleza zoezi la kupapasisha mikono yake kutafuta mlango. Niliamua kumsaidia na kuingia kule ndani. Tulifanikiwa kupenya mlangoni na kuzama ndani. Nilimuongoza na kisha tukaelekea kitanda. Tulifika na kisha kuketi. Niligeuza uso wangu kumtazama mara baada ya kuketi tayari kwa kusikiliza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza. Rehema, akaniita vile. Alikuwa anajiandaa kuzungumza kabla ya kutulia kuyaruhusu mafunda ya mate kadhaa kinywani mwake. Nilitegesha uso wangu kumtazama tu kwa umakini tayari kwa kuyasikiliza atakayozungumza. Muda mchache tu mara baada ya kufanikiwa kuangamiza watesi wako, nilikuchukua na kisha kukuleta hapa nyumbani kwenu. Nilikuja na wewe ili kusudi unitambulishe hapa kabla ya kurudi nyumbani kwetu kwa ajili ya kuanza maisha yetu mapya. Japo kwa bahati mbaya hatukumkuta mzazi wako wa kiume kwa taarifa kwamba kumbe walishatenganaga na mama yako, lakini mama ametupatia baraka zote kabisa. Nilimtazama kwa hasira kabla ya kuanza kumuuliza kwa jaziba maswali. Yani like serious, unakuja nyumbani kwetu kujitambulisha? Maana hapo niseme tu ni kujitambulisha. Unakuja kujitambulisha bila mimi mwenyewe kuwa na akili timamu kweli? Rehema, punguza jaziba zako, maana jaziba zitakusaidia chochote kile. Ama unataka niyarudishe maisha yako niliyokukuta nayo hapo awali? Sio ni tofauti ya maisha yale na haya ambayo unataka kunileta sasa hivi. Nilijibu vile kwa hasira kweli kweli. Kwa hivyo nikurudisha kule kule? Nilibaki kimya nikiwa namtazama tu. Rehema, nakuuliza swali kwamba nikurudisha kule kule kwenye maisha yako ya kaburini? Nilipoona kubaki tu bila jibu lolote lile, nikafunua kichwa changu na kuzungumza kwa upole. Kwani tuna muda gani tangu tufike hapa? Ni mwezi mmoja sasa. Mwezi mmoja? Ndio. Na kesho ndio siku ambayo tutakayorudi nyumbani kwangu. Babu, sio babu, mimi ni mumeo. Sasa mimi nitaishije haya maisha? Maisha ambayo hata naamka pasipo kujua nimeamka wapi, nimelala wapi pia. Ni maisha gani haya? Maisha hivyo yanaisha leo. Kuanzia kesho utaishi kama ulivyokuwa ukiishi awali kabisa kabla ya watesi wako kukuchukua kichawi, na tena inawezekana ukaanza kuishi vizuri hata zaidi ya awali. Unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kufungua moyo wako na kunipokea mimi mazima. Usimpe tena mwingine mapenzi yako. Leo hii mimi nimekuwa ni kipofu kwa ajili yako, lakini bado naiona furaha iliyo mbele yangu kwa sababu tu ninaye mwanamke ambaye ninampenda. Nilibaki nikiwa namtazama tu babu mkalia mboga, na kama kupatwa kwa mapenzi basi huko ndiko kulikuwa ni kupatwa kwenyewe kabisa. Babu ambaye hata babangu angeweza kumzaa, eti leo nimuite mume wangu mimi? Bado ilikuwa ni ngumu kumeza kabisa. Nilibaki nimeganda tu nikiwa namtazama. Rehema, akaita vile na huku alikuwa anaupapasa papasa mkono wake kitandani upande ambao nilikuwa nimekaa mimi, na hatimaye alifanikiwa kunigusa. Akautuliza mkono wake ule juu ya paja langu tu, akaendelea kuzungumza. Kwa sasa hivi hakuna hata mtu mmoja wa kukutesa wala kukusumbua wewe. Hayo yote ni kwa sababu watesi wako mizimu ishaiangamiza. Kwa hivyo uko huru kufanya chochote, lakini ukiwa na mimi hapa. Na ni vipi kuhusu elimu yangu? Niliuliza vile huko nikiwa nazivuta kama si kilio, maana nilikuwa nimeenda kule kwa ajili ya kutafuta elimu, lakini mpaka sasa sikuwa najua kabisa ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea katika maisha yangu. Babu mkalia mboga aliachia kicheko, kilikuwa ni kicheko ambacho hakikudumu hata kwa sekunde mbili, akanyamaza. Rehema aliniita vile na huko alikuwa anaupiga piga mkono ule juu ya paja langu tu. Nimekwambia kwamba niachie kila kitu mimi. Ngoja kwanza tufike kwenye mji wangu ndio nitakuonyesha kwamba mimi ni mkalia mboga. Sikutia neno jingine zaidi ya kumtazama tu. Nilijiinua tu pale bila kuaga na kuelekea nje. Nilifika nje ambako macho yangu yalikuwa yamevimba kwa kilio tu.
Pale nje nilimwona mama akiwa anachekesha kwenye unga mihogo ambayo alikuwa ameitwanga. Alikuwa anachekesha ili kupata unga wa muhogo. Aliunyanyua uso wake na kunitazama nilivyokuwa nikizipiga hatua kumwelekea. Aliacha zoezi la kuchekecha mihogo ile akiwa anaendeleza tu kunitazama mimi. Nilimfikia na kuketi chini. Niliketi na kuegemea ukuta wa nyumba ile iliyokuwa karibu na pale. Mama bado alikuwa anaendelea kunitazama tu. Nami nilimgeuzia uso kumtazama mama. Mama, niliita vile badala ya kujibu swali lake ambalo alikuwa ameniuliza. Sema mamangu, na kusikiliza. Alizungumza vile mama, na huku alikuwa analielekeza chekecheo ndani ya kinu na kuimwaga mihogo ile ambayo ilikuwa ndani ya chekecheo. Ilikuwa ni mara baada ya kuhakikisha kwamba ilikuwa imekamilika kutoa unga. Aligeuza uso wake na kisha kunitazama. Hivi kweli wewe ndio mama yangu kabisa, yule mama Rahima, ama ni mwingine? Kwa nini umeniuliza swali kama hilo Rehema mwanangu? Kuna vitu kutoka kwako mama vinaniambia kwamba wewe sio yule mama yangu. Jamani, yani kusoma tu kidogo mjini ndio umeshaanza kunivunjia heshima mama yako jamani. Hata siamini kabisa. Hapana, sio hivyo mama. Na kumbe ni nini unataka kuniambia? Ama ile vumbi la moshi ndio lililokuchanganya na kuniona kwamba mimi sio mama yako mwanangu? Mwanangu, mimi ni mama yako yule yule muokota kuni wa tangu na tangu, aliyesababisha wewe kuipata elimu yako ambayo umeipata. Asa kigezo ni kipi kilichokutuma utamke maneno kama hayo kwamba unahisi kama mimi sio mama yako? Nilishusha pumzi kwa nguvu na kugeuza uso wangu kutazamisha mbele tu. Mpenzi msikilizaji, inawezekana hapa ukawa na maswali mengi sana kujiuliza kuhusiana na jina la Rahima pamoja na Rehema. Haya yote ni majina yangu mimi. Rahima ni jina ambalo nilipewa na babangu, wakati Rehema ikiwa ni jina ambalo alinipatia mama yangu. Baba yangu alikuwa ni Muislamu na mama yangu alikuwa ni Mkristo, na kwa sababu hawajawahi kabisa kuishi pamoja, basi kwenye utata wa nani atoe jina langu ndipo basi nikapewa majina hayo yote mawili. Lakini kwa kuwa nilikuwa nikiishi pamoja na kulelewa na mama, basi hata imani niliyokuwa nayo ilikuwa ni hiyo ya upande wa mama. Jina ambalo nilikuwa nimeandikishwa kwenye tangazo la kuzaliwa hata kwenye cheti pia lilikuwa ni Rahima, lakini kwa kuwa jina la Rehema nilikuwa nimelipenda mimi mwenyewe, nikawazoesha hata watu waniite Rehema. Ndio maana hata sehemu nyingi sana nilikuwa nimezoeleka kwa jina la Rehema, japokuwa katika sehemu nyingine pia walikuwa natumia jina la Rahima. Yote nilikuwa naona sawa tu. Basi niligeuza tena uso wangu na kumtazama mama ambaye alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anahitaji majibu ya maswali lukuki ambayo alikuwa ameniachia. Mama, niko kwenye matatizo makubwa sana na nipo kwenye mtihani mzito, na nadhani hakuna aliyekuambia kuhusu niliyopitia yote. Yapi tena mwanangu? Alizungumza pale mama, na huku alikuwa ananifuta machozi ambayo alikuwa ameshaanza kunitiririka. Mama, mimi mwanao. Mara nikasikia niko naitwa Rehema. Sauti kutoka ndani ilikuwa inaniita vile. Wote tulielekeza macho yetu upande wa nyumba ile nilipomwacha mkalia mboga ndani, kwa sababu ndiyo mahali ambapo sauti ile ilikuwa imetokea. Mume huyo anakuita, mama alizungumza vile. Nilionyesha hali fulani ya kuchukia hivi. Hebu nenda kwanza, tutazungumza baadaye. Mume wako inabidi umuheshimu sana mwanangu, sawa? Sikuwa na namna nyingine zaidi ya kuinuka mahali pale na kuzianza hatua kuelekea ndani. Nilikuwa namwacha mama pale chini akiwa ananitazama kwa mtazamo fulani ambao huu ulikuwa unanitia unyonge kwenye nafsi yangu tu. Nilifanikiwa kufika ndani. Nilimkuta mkalia mboga akiwa ameketi pale pale kitandani kama ambavyo nilikuwa nimemuacha. Je, mkalia mboga alikuwa ameshajua kwamba Rehema anataka kumsimulia mama yake kila kitu kilichotokea, ama ni kwa nini alikuwa amemuita? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Maisha Yangu Ndani ya Kaburi. Mimi naitwa Felix.